Warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa la wazira lahu la mu'ina lahu wa la mathila lahu la nidda lahu wa la shabiha lahu الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقدوتنا محمدا رسول الله، وأشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu Waislamu, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla jalal na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad, kwani hawajapatapo waja wa Allah kuhusiana jambo madhubuti lenye kheri katika ulimwengu wao na kesho akhira kama jambo la kumwogopa Allah, na ndio jambo litakalowapeleka kwa wingi watu peponi, pamoja na kuwa na desturi na tabia njema. Hatimaye mahujaji wamesharudi, alhamdulillah. Safari yao ilikuwa safari ya kheri na neema. Jaala Allahu hajjahum hajjan mabrura wa sa'yahum sa'yan mashkura wa dhanbahum dhanban maghfura wa tijaratahum tijaratan lan tabur. Allah ajalie hija yao ndiyo ile hija iliyofaulu aliyoizungumza Bwana Mtume, man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa ka yauma waladathu ummuh, atakaye hiji asiharibu hija yake wakati wa kuhiji kwa maneno machafu mabaya na kufanya madhambi katika mahdhuratul ihram zilizokatazwa, basi hija hiyo akiiweza atarudi nyumbani kwao katika miji yake nchini kwao kama mtoto aliyezaliwa na mama yake. Tunataraji kwa mahujaji kwamba hivyo ndivyo walivyo sasa, na tunawaomba na kuwaombea wale wote ambao bado hawajabahatika kwenda kuitembelea nyumba hii, inshallah mwakani wafanye hivyo na Mwenyezi Mungu awaite. Lakini nasaha fupi kabla ya kuingia katika maudhui yetu ya leo kwa mahujaji, kwamba mmeona hija haikuwa kitu cha kuchukua mwezi mzima, zilikuwa siku sita tu. Yaumu tarwiya ambao ni mwezi 8, na yaumu Arafa ambayo ni mwezi 9, wa yaumu nahr ambayo ilikuwa mwezi 10, na siku tatu nyingine zilizobaki zinazoitwa ayamu tashriq, yani alhadi ashar wathani ashar wathalithu ashar. Ndani ya siku sita hizo ndo unafanya hija. 8 ambayo ndo siku ambayo tunakwenda Mina, alafu ya 9 nguzo kuu katika nguzo za hija ambazo ni 5. Maana nguzo zilizokuwa hazina mjadala ni nguzo mbili: alwuqufu biarafa, tawafu alifadha, kusimama Arafa na kuizunguka Alkaaba, tawafu ile ya nguzo. Hizi hazina mjadala. Lakini katika hizo wakaongeza Malikia na Hanabila al-ihram na sa'yu baina safa wal marwa, zikawa 4. Yani ile nia ya kuingia katika ibada hii na kuhirimia na kufanya sa'i kati ya Safa na Marwa, zikawa 4. Shawafi ambao ndo sisi tukaongeza katika 4, moja ambayo ni alhalqu au at-taqsir, kunyoa au kupunguza. Kwa ufupi tunasema nguzo za haji ni 5: al-ihram, yani nia ile ya ihram, kuingia katika ihram, tawafu al-ifadha, kuzunguka al-Kaaba, alwuquf bi'Arafa, kusimama Arafa, as-sa'i baina as-Safa wal Marwa, alhalqu au at-taqsir. Umezimaliza nguzo 5 hizi katika muda mchache. Sasa haikuwa kazi kubwa sana, maana alhamdulillah umerudi mzima. Kazi kubwa iliyo mbele yako ni kumaintain na kuiweza kuidhibiti na kubakia katika hicho kilele ulichofikia cha usafi ambao uko nao sasa. Kazi kubwa ni kuilinda hiyo hija, kulinda hija yako wewe alhaji. Kazi kubwa ni kubakia katika usafi ambao uko nao sasa. Kazi kubwa ni kuendelea kuwa katika ubora huo uliokuwa nao, ambao wenzako wanakuhusudu, wanakuonea choyo, wanakusifu. Sasa mwenzetu amebahatika, mwenzetu amefika pahala patukufu, tuombee na sisi dua, na sisi angalau tuitwe. Umekuwa mtu mwingine, wenzako wanayazungumza hayo, wanakudhibiti. Lakini swala ni je, utabakia pale pale katika usafi ambao umetoka nao kama ulivyozaliwa na mama yako, au utarudi katika auhali, katika tope zile za machafu na maovu na maasi? Au utasema kwamba ndio kwanza sasa naanza kutafuta dhambi nyinginezo mpya? Au utasema kwamba siku zote nimekaa Maka siku 10 na swali sala ya jamaa katika Masjidul Haram, ndani ya msikiti ambao Mtume akasema swala kwa laki. Sina haja tena kuendeleza kuswali katika misikiti ya vichochoroni, ni thawabu hiyo nitaimaliza lini? Alhaj sasa hivi uko katika mtihani mkubwa wa kuweza kuonekana kioo kwa wengine, wakaona kwamba kumbe hija ni kitu cha maana sana. Mwenyezi Mungu atakabali hija zetu ya Rabb. Lakini pia vile vile tuko katika ukingo wa mwaka 1439, mwaka wa Kiislamu tunauaga. Ni mipango gani ya kheri ambayo utaiweka nusba ayunik, mbele ya macho yako, kwa ajili ya nafsi yako na familia yako, kwa ajili ya kuifanyia kazi aya inayosema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara 'alayha malaikatun ghiladun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ni ipi mipango yako katika mwaka huu Kuiokoa nafsi yako na ya watu wako katika moto ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mkali. Moto ni mkali. Makka mwaka huu joto lilikuwa linafika 49 nyuzi joto zake. Siku nyingine hubahatiki kuswali ndani ya masjid, hasa katika siku za Ijumaa, unasali barabarani. Basi pale barabarani kama hujaweka kitu madhubuti katika nyayo zako, unalipata joto namna linavyokuunguza. Mmoja katika mahujaji akawahi kusema, ingelikuwa Mwenyezi Mungu hakuweka moto isipokuwa hili jua la Makka tu ndo adhabu za watu wabaya siku ya Kiyama, basi lingetosha. Huwezi kutembea miguu chini. 49 kuelekea 50, sisi hapa likiwa kubwa kali ni 32 na hatuliwezi. Lakini ingelikuwa jua peke yake ndio adhabu, basi ingetosha. Lakini kuna moto hajui ukali wake isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Una mikakati gani ndugu yangu Muislamu? Tuna mikakati gani sisi watu wa leo kuepuka moto huo tunapoingiliwa na mwaka 1440, 1440 ambazo kutokea kuhama kwake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunapoingiliwa na mwaka huu, tunaomba Waislamu tubadilike, tusibakie kama majabali. Tuko vile vile mwaka uliopita, tutakuwa vile vile mwaka ujao, na tutaendelea kuwa hivyo hivyo ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha la tataghayyar wa la tatabaddal. Hubadiliki, hugeuki. Unatakiwa uwe na mabadiliko. Na maulama wakasema dalili ya kuonekana kwamba haji imefaulu kwako wewe ulienda Maka, moja katika dalili za kuonyesha kwamba umekubaliwa hija yake, an yantaliqa alhaju min sayyi'in ila hasana, ni haji kuondoka, kuhama katika uovu kwenda katika uzuri. Ndio mabadiliko. Ukimwona haji alivyoenda Maka amerudi, hali aliyokuwa kabla ya hija imebadilika, yani katoka katika ubaya kenda katika uzuri. Wa an yantaliqa min hasanin ila ahsan, na atoke katika uzuri aende katika uzuri zaidi kuliko ule alokuwepo kabla, yani aende katika best kabisa. Hiyo ni ishara ya kuonekana kwamba hija imefaulu. Sasa wale wote ambao tuko pamoja katika mwaka 1439, bila shaka mabadiliko yanahitajika. Na mabadiliko tukizungumza kwamba tusirudi katika hali tuliyokuwepo, tusibadiliki kutoka katika wema tukarudi katika uovu, tusibadiliki kutoka katika muqimina sala tukaenda tukawa tariki sala, tusiwe katika mabadiliko maovu. Yani sisi mabadiliko yetu ni mazuri kwenda mbele, na hakuna mabadiliko makubwa kama kuliweka mbele suala la elimu. Elimu bado ni kikwazo kikubwa katika jamii yetu, ni tatizo kubwa katika jamii yetu, na huwezi kuwa mtu aina yoyote kama hukuipa kipaumbele elimu. Bililmi walmali yabni nnasu mulkahum lam yubna mulkun ala aljahli waliqlal. Elimu hujenga ufalme, hujenga nchi. Elimu hujenga mustakbal, lakini sio elimu peke yake. Bililmi walmali, elimu na pesa, elimu na mali ndizo zinazojenga ufalme, ndizo zinazojenga nchi, ndizo zinazojenga dola, ndizo zinazojenga imperatoria, ndizo zinazojenga mustakbal, future, ndizo zinazojenga dunia, ndizo zinazojenga akhira. Unapata kusogea mbele, kumjua Mola wako, kuinunua pepo, kuinunua akhira, kutokamana na yale ambayo Mwenyezi Mungu amekufungulia katika elimu. Elimu bado ni kikwazo.
Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad swala hili hakutaka kuliweka katika mushkila wa watu kukhtalifiana ni jambo gani elimu. Kasema wazi, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima, kuitafuta elimu ni jambo la lazima, ni jambo la faradhi kwa Muislamu wa kike na wa kiume. Je, tumeifanyia kazi kiasi gani hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad? Sasa niwapeleke kidogo katika nubdha yetu ya khutba ya leo kuhusu hijra ya Bwana Mtume Muhammad. Miongoni mwa elimu iliyosahaulika katika jamii ya Kiislamu ni historia na ilmu ya tarikhi ya kumjua mtume wetu Muhammad. Bila shaka katika mwaka huu wa 1440 ni kumbukumbu ya kutukumbusha kikao kikubwa kilichofanyika katika jumba la Qusay ibn Kilab lililoitwa maarufu katika tarikhi Darun Nadwa, jumba la mikutano. Jumba ya mikutano katika nchi ni jambo la kawaida lenye kuheshimika sana, kwa sababu sheria zote zinatungwa kule, amri zinatoka pale, mustakbali wote unatengenezwa pale. Kuna mambo makubwa katika jumba ambalo tashrii zinatoka pale. Sasa Makureishi pia walikuwa na jumba lao la mikutano likiitwa Darun Nadwa, Daru Kilab au Qusay ibn Kilab. Jumba hili liliweka mkutano mkubwa sana, lakini wa shar, ulizungumza kadhia, vipi tutamweka mbali Muhammad na jamii yetu. Ukizungumzia hijra unazungumzia mkutano huu, na mkutano hutukuka na kuboreka na kupata sharaf kutokamana na waliohudhuria. Utauliza labda mkutano huo aliohudhuria nani? Kwa sababu Waarabu wanamsema almakanu bilmakin, pale pahali hupata baraka kutokamana na yule aliyekuwepo pale. Ile ofisi huonekana utukufu na haiba yake, kwa sababu fulani ndio yupo ofisini. Ile nyumba ikaonekana ina nuru, ina haiba, inatisha kutokana na fulani yupo. Kama yupo basi hakuendeki au kunaendeka, kama yupo kuna kheri au kuna shari. Sasa mkutano huu vigogo watatu wakati huo, Abu Jahl, Abu Sufyan na wawili ndugu Utba na Shaiba ibna Ar-Rabi'a walikuwepo katika mkutano huu. Abu Jahl, Abu Sufyan ibn Harb, Shaiba ibn Rabi'a, Utba ibn Rabi'a. Lakini hayo siyo yote kukuthibitishia kwamba ulikuwa mkutano mchafu, mbaya, muovu, wa vitimbi vikubwa. Iblisi alihudhuria katika mkutano huu, si mkutano wa kawaida. Ibilisi ambaye sisi tunamsikia katika aya za Qur'an na hadithi za Bwana Mtume tukielezwa kwamba yuko pamoja nasi, anatuchochea chochea, anatufanyia mengi, lakini mwenyewe alihudhuria aliposikia kikao hiki kinazungumziwa ni namna gani tumfurushe, tummalize Muhammad ibn Abdullah, kwa sababu adui yake nambari moja ni Mtume. Kama adui yake nambari moja ni Mtume, maanake ndo adui yetu nambari moja sisi, Iblis alaihi la'natullah. Wakati kikao hiki kinaanza, alionekana mzee kaja kavaa rasmi rasmi, amekuja katika kikao katika sura ya binadamu, kwa sababu majini wana uwezo wa kutasarraf, wa kutoka katika hali kwenda katika hali nyingine. Watu wenye kikao kile hawamjui, ilibidi waulize, kwa sababu asije tu mtu asiyejulikana akachukua siri zetu akapeleka. Mani sheikh, suala iko mani sheikh, mtu mzima huyu anatoka wapi? Shekhe huyu anatoka wapi? Ni nani huyu? Yeye akajiintroduce mbele ya kikao au a'dha members Katika jumba lile la mikutano. Akasema shaykhu min ahli Najd, mimi ni mtu mzima mzee mheshimiwa kutoka katika watu wa Najd. Hijaz kuna sehemu inaitwa Najd, nasema mimi natoka huko. Samia, amesikia habari, mataabtum lah majtama'tum lah, kwamba mnakusanyika leo. Kapata habari kwamba mnakusanyika leo katika jumba hili. Wa hadhara ma'akum, na yeye amependa kuhudhuria, kwa sababu ajenda itakayozungumzwa na yeye inamhusu, mambo yatakayowekwa mezani kujadiliwa, yeye pia nayo anayahitaji, ni muhimu sana. Sheikh min ahli Najd samia ma ta'abtum lahu wa hadhara ma'akum liyasma'a ma taqulun, amekuja na yeye kutaka kusikia mnachokizungumza. Asa alla yu'dimakum ra'yan wa nusha, rai zitakazotolewa, nasaha zitakazotolewa hapo, na yeye pengine atatoa ushauri wowote. Unauonaje ushauri kama unatoka kwa Ibilisi? Unaionaje rai kama itatoka kwa Ibilisi? Haijatosha tu, yupo Ibilisi anaitwa Abu Jahli, katika maibilisi wa wanadamu kaongezeka na baba mwenyewe maibilisi wote, minal jinnati wan nas, wamo Iblisi lai. Wale wakamwambia ajal ajal, udkhul, ingia, umeruhusiwa. Akaingia na yeye katika kikao hiki, watu wakawa wanabadilishana mawazo. Akasema msemaji, zungumzeni, tumfanye nini huyu kijana? Ametukana miungu wetu, miji hii kuna baja, eti Mungu ni mmoja tu, miungu wetu hawana, dini yetu imebadilishwa, watu wetu wameparaganyika, tufanye nini? Mmoja akasema simple, tumtoeni katika nchi yetu, tutastarehe, tumpige muhamisho. Tukishafanya hivyo atakuwa hayupo tena, hatutoweka vikao kama hivi kujadili huyu mtu, atakuwa hayupo. Min baini adhhurina, atakuwa amefutika. Mzee akasimama. Nikisema mzee maana yake ndio yeye sasa aliojitangaza na kujiintroduce, akaipinga hii rai, asema hadha laisa birai. Mnadhani mkishamuondoa katika nchi yenu mkampeleka nchi nyingine, mimi nakwambieni huko atapata wafuasi na atarudi tena na jeshi kubwa na atakuja kukupigeni vita vya ajabu. Kwa hiyo rai si kumhamisha au kumpeleka katika nchi nyingine, tizameni rai nyingine. Yeye alikuwa anazipinga, kazi yake ni kupangua tu rai zinazotolewa pale. Mwingine akasimama akasema, rai yangu mimi naona tumchukue tumfunge, tumfunge pahali na chuma na minyororo na nini, aondoke yuko pale pale mpaka atakapokufa. Tukishamfunga yeye hatakuwa tena na ile taharukati. Maana leo nasikia yuko pale Musim ameingia katika mawasim alhajj, nasikia leo katembelea hapa, kesho kaenda Taif, leo kaenda wapi, anamwaga sumu. Sasa tumfungie pahali asimwage sumu hizi. Mmoja akatoa hiyo rai, Ibilisi akasimama tena akasema, laisa hadha birai, sio solution kumfunga. Alam tarau ila husni hadithihi wa halawati mantiqihi, nyi hamuoni maneno mazuri yanayotoa kinywani kwake Muhammad na utamu wa mazungumzo, hata akizungumza, hata akiwa amefungwa pahali, hayo maneno yanaweza yakawafikia watu wake, na hao watu watakao kwenda kumuona hapo, salamu atakazokuwa anawapa zitafika kwa watu wengine. Kwa hiyo sio solution. Hapo hapo alipo ataeneza mambo yake aliyokuwa nayo yeye, hataondoka, watu watamfuata wao. Leo nasemaje bwana mkubwa? Nasema moja mbili tatu, watalichukua watalieneza, leo hivi leo vile, maneno yake yatafika kila pahali. Hiyo sio rai, msimfunge. Mwisho kanyanyuka Abu Jahali akasema, kuna rai mimi naona kama mmeisahau. Rai gani ewe Abul Hakam?
Anasema na'khudhu min kulli qabilatin shaban jaldan qawiyan, tutafute katika vijana wetu, kila kijana mmoja mmoja tu katika kila kabila tuchukue mmoja mmoja, kijana mwenye nguvu. Nutihi saifan sariman, nutihi saifan sariman, tumpe na upanga. Kila kijana tumzawadie upanga. Tunakwambia vijana, haya, kazi yenu ni kuivamia nyumba ya Muhammad, lakini ole wenu asiue mtu mmoja, kila mmoja ahakikishe upanga wake umeugusa mwili wa Muhammad. Yaani ionekane makabila yote ya hapa yameshiriki katika kumuua mtu mmoja huyu. Watu wake ambao ni Banu Abdi Manaf hawatokuwa na lengine lolote kwetu, kwa sababu kama ni kisasi, wakitizama kauawa na nani? Kauawa na makabila yote. Wataweza kutupiga vita sisi sote? Hawatoweza. Kwa hiyo ile mambo ya asabiyatul qabaliya wenyewe watastop, watakubali kitu kimoja tu, tuwape dia, kifuta machozi, dia, mtu wao roho imetoka, basi taawidhi fulani tunampa, bwana, mtu wenu amekufa, kwa hiyo tunatoa hela kiasi fulani. Sisi tutatoa hela, lakini hatari itakuwa haipo, Muhammad kisha kufa. Ibilisi akanyanyuka akasema, wallahi lillahi darruk hadha huwa ar-ra'i, lillahi darruk hadha huwa ar-ra'i, lillahi darruk hadha huwa. Anamsifu lillahi darruk, maana yake ni kuonyesha kufurahishwa na maneno ya huyu mtu. Hii ndio rai, hii ndio rai, hii ndio rai, chukueni rai. Mkutano ukamalizika, wakakalifishwa vijana 12 kuchukua upanga, wakaivamia nyumba ya Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu akateremsha maneno, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuk wayamkuruna wayamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Maneno haya ni rai tatu zilizozungumzwa katika Dar an-Nadwa. Kumbuka walipokusanyika wakawa na vitimbi vya kutaka kumfanya mmoja katika mambo matatu Muhammad: yuthbituka, wakufunge, au yakutuluka, au wakuue, au yukhrijuka, au wakutoe katika nchi yako. Wayamkuruna, wanafanya vitimbi, wayamkuru Allahu, na Mwenyezi Mungu anavitengua vitimbi vyao. Wallahu khairul makirina, na mtenguzi mzuri wa vitimbi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Jibrili akawa ameshashuka, anamwambia Mtume, usilale katika nyumba yako usiku wa leo. Ali ibn Abi Talib, lala katika nyumba yangu leo. Kuna nini ya Rasulullah? Watu watanishambulia. Ali ibn Abi Talib akasema, Rasulullah, unaniweka mimi chambo, unaondoka wewe, unajua watu watakuja kukuua. Sasa watadhani ni wewe, mimi nikiwa nimelala nitauawa bure. Akasema la, hakusema hayo yote. Kalala Ali ibn Abi Talib katika nyumba ya Mtume. Watu wameizunguka nyumba, wanachungulia katika shukuki, mipasuo ya mlango, wanamuona mtu kalala, wanajua Muhammad yumo ndani, kumbe Ali ibn Abi Talib. Mtume swalla sallam hajatoka, nyumba imeshazungukwa. Akasoma suratu Yasin, ikafika waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Waliokamata panga wote walioizunguka nyumba ya Mtume wakalala usingizi mzito sana. Mtume akawamwagia mchanga juu ya vichwa vyao, panga mpaka zinadondoka, usingizi mwanamme. Basi Mtume sala salam anatoka, hakuna hata mmoja aliyemuona. Mtume huyo ameenda nyumbani kwa Abu Bakar. Abu Bakari ambaye kila wakati alikuwa anamuomba Mtume ruhusa, na mimi nataka niondoke kwenda Madina, wameshaondoka wenzangu wengi ya Rasulullah. Mtume alikuwa anamwambia la ta'jal ya Aba Bakr la'alla Allah yaj'alu laka sahiba, usifanye haraka Abu Bakar, huenda Allah akakuletea mwenza wa kuhama naye. Mtume sasa anakwenda nyumbani kwa Abu Bakar. Abu Bakar anamuona Mtume anakuja, anasema kaja katika wakati ambao sio wa kawaida. Ina maana kuna nyakati maalum za kuwatembelea watu, na Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume zimebainisha. Rasulullah, unakuja katika wakati ambao sio kawaida. Laqad adhina Allahu liya bil hijra, Allah ameniambia nihame ya Abu Bakar. Anamuuliza as-suhba ya Rasulullah, tunaondoka pamoja?
As-suhba ya Abu Bakar, ndiyo tunaondoka pamoja. Abu Bakar katokwa na machozi kwamba mtume tu anaondoka pamoja naye. Bibi Aisha anasema wakati huo tulikuwa wote nyumbani, sijawahi kuona mtu, nilikuwa nikisikia tu kuna watu wanalia kwa furaha, lakini siku hiyo nilimshuhudia Abu Bakar anatokwa machozi kwa kwamba mtume kamwambia tunaondoka wote. As-suhba ya Abu Bakar. Mtume akaondoka, kikaandaliwa vipando, farasi wawili na Abu Bakar na Dalih Amir ibn Abi Fuhaira maula wa Abi Bakr, huyu mfanyakazi wake, mtumwa wake. Kukaandaliwa kijana, hakuwa Muislamu lakini aliaminiwa, jina lake Abdullah ibn Uraiqit. Huyu kazi yake ni kuonyesha njia, kwa sababu ni hodari, kwa sababu wale walijua mtume akiondoka Maka na kwenda Madina, hiyo leakage ilikuwa tayari. Sasa tunatakiwa kuondoka na njia ambayo haijulikani na watu wengi, lazima atafutwe na kukodiwa mtu mahsus. Alikuwa Abdullah ibn Uraiqit. Twende sasa, tunakwenda wapi? Wamekaa katika jabali linaitwa Thauri. Mahujaji walioenda mwaka huu walikwenda wakalishuhudia, ni refu kuliko Jabal Hira. Mtume alipanda katika jabali, kitu kinachoonyesha kwamba alikuwa physical fit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na alhamdulillah, mahujaji wengi wakienda katika sehemu kama hizi, subhanallah, huona kama wanamuona Bwana Mtume Muhammad, hasa wakipata mwalimu mzuri wa kuwaambia historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nilipokuwa katika viwanja vya mapambano, nyuma yetu kuna Jabal Uhud, mbele yetu kuna Jabal Hilal, Jabal Ruma. Nilikuwa nikiwahadithia mahujaji wangu historia ya vita vya Uhud. Basi nilikuwa nikisikia kwikwi za vilio, namna walivyokuwa wanalia, wanajua wenyewe walikuwa wakilia nini, lakini kitu kikubwa ni namna tulivyokuwa tukimhadithia Haji habari ya mtume mtukufu wa daraja katika uwanja ule wa mapambano, ambapo pale pale pembeni tu ndipo walipozikwa Sayyidu Shuhada, Sayyiduna Hamza, Sayyiduna Handala ibn Abi Amir, Mus'ab ibn Umair, Abdullah ibn Jahsh. Hawa wote wamelala pale katika shuhada ya Uhud, wamelala pale. Abdullah ibn Haram, baba yake Hudhaifa ibn al-Yaman, mzee Yaman ambaye aliuawa kwa nirano sadiqa, wote wako pale. Mus'ab balozi wa mtume wa mwanzo katika Madina, Saad ibn Rabi aliyesema mimi nina mali nyingi, chukua nusu ndugu yangu, mimi nina wake wawili, oa mmoja ndugu yangu. Wote wamelala, ni katika mashahidi wa vita vya Uhud. Basi mahujaji nyoyo zimetikisika na machozi yanawatoka. Hii ni historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Na huwezi kumjua mtu kama hujamsoma historia yake, huwezi kumjua, huwezi kumthamini kama hujaambiwa huyu ni nani, amefanya nini, kafanya nini. Huyu ndio mtume wetu Muhammad, kalala katika pango kwa muda wa siku 3 mpaka Abu Bakri anasikia maneno juu ya kichwa chake, makafiri wanazungumza, anamwambia Rasulullah, lau nadhara ahaduhum tahta qadamaihi la raana, kama kafiri mmoja atatizama chini ya miguu yake tu watatuona ya Rasulullah, wako karibu sana na sisi, tuko ndani ya pango, lakini wao wako juu hapo, akitizama tu mmoja anatuona. Mtume anamwambia Abu Bakar, ya Aba Bakr, ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma, sisi hatuko wawili tu, watatu wetu ni Allah. Allah yuko pamoja nasi, usiwe na wasiwasi, hatuoni mtu. Maneno haya ameyazungumza Mwenyezi Mungu katika suratul Tauba, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. Msiponyanyuka nyinyi Waislamu kumnusuru Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu kishamnusuru. Illa tansuruhu faqad nasarahu. Idh akhrajahu alladhina kafaru, walipomtoa makafiri katika nchi yake.
Na hakuna jambo zito gumu kama mtu kuondolewa kwao, kufukuzwa kwao, ni jambo zito. Katika Qur'an, angalia Suratul Al-Maida, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw ikhruju min diyarikum lama ma fa'aluhu illa qalilun minhum. Ma fa'aluhu, leo tungewaambia tumekufaradhishieni kujiua wenyewe, ingekuwa katika mambo mazito. Ni lazima mtu ajiue. Kucommit suicide si kwa sababu umekuwa na stress, si kwa sababu umechanganyikiwa. Utamu wa maisha huu uliouona unaojua wewe kwamba jiue sasa. Nani anataka kufa? Nani anataka kujiua? Hakuna mtu anataka kujiua unless amekuwa psychologically disturbed, unless amepata maradhi. Hakuna anataka kujiua. Allah anasema tungewaambia ni lazima mjiue au ni lazima mutoke katika nchi yenu. Allah anasema ma faaluhu illa qalilun minhum, hayo yasingefanywa na yeyote miongoni mwao isipokuwa wachache. Kwa sababu gani? Jambo la kujiua ni zito, jambo la mtu kufurushwa kwao ni zito, jambo la mtu kutolewa katika nchi yake aliyozaliwa, aliyokulia, aliyolelea, kanywa maji yake, kaota jua lake na marafiki na majumba yake nyumbani, ni jambo zito. Ndio maana ulama ulijtimaa wanasema mtu yoyote ambaye amepelekwa madaktari kila aina, maspecialist kila aina, katibiwa hajapona, dawa zote zimemalizika za kienyeji na za kienyeji na kila kitu, anasema jambo la mwisho, anasema muelekezeni uso wake nyumbani kwao, kama yuko mbali na kwao, atapona huyo, atapona kwa sababu anaelekezwa kwao. Na ndiyo maana Mtume alipotoka Makka aligeuka akautizama mji wa Makka akasema, innaki la ahabbu biladillahi ila Allah, najua wewe Makka ni miji anayoipenda sana Allah na miji ninayoipenda na mimi vile vile. Walaula anna qaumaka akhrajuni lama kharajt, na laitani kwamba si hawa kunitoa nisingetoka mimi hapa. La uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad, kwa sababu ni kwenu, ni kwao Mtume Muhammad. Lakini uzito wa kutolewa kwao aliuona ni balaa, ni mitihani, akafukuzwa nyumbani kwao Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Na masahaba wengine wote walipofika Madina, ilikuwa kuna homa ya kutamani nyumbani, homa ya kutamani nyumbani, watu wanataka kurudi kwao, mpaka kina Bilali wakaumwa. Mtu unaona una homa, ile sickness inatokana kwamba unatamani kwenu. Mtume aliomba dua walipokuwa Madina, Allahumma habbib ilaina almadinata kama habbabta ilaina makkata au ashad. Ya Rabbi, tujalie tuipende Madina kama vile tulivyokuwa tukiipenda Makka au zaidi. Ghurba ndiyo Madina ikawa kipenzi cha Waislamu baadaye. Ndugu zangu, historia inasema Mtume kakaa siku tatu katika pango, akatoka. Baadaye wakawa wanakwenda Makuraishi, wakatangaza ngamia 100 kwa atakayekuja na Mtume Muhammad akiwa hai au akiwa amekufa. Njiani wakawa wanatembea, watu wengine hawamjui Mtume, wanamjua Abubakar. Walikuwa wanamuuliza Abubakar, man hadha alladhi yasiru ma'aka ya Ababakar, huyu anayetembea na wewe nani? Abubakar katika sifa zake ni Siddiq, sio kadhab, msema kweli. Sasa usema kweli wake hapa, akisema huyu anaitwa Muhammad Rasulullah, atakuwa amemfichua Mtume, na akisema huyu jamaa fulani tu atakuwa amesema uongo na si katika sifa yake. Msikilize Abubakar alivyowajibu wanaomuuliza njiani, asema hadha dalilun yadulluni tariq, huyu ni muongozaji anayeniongoza njia, huyu ni muongozaji anayeniongoza njia. Wakafahamu watu kwamba Abubakar kamkodi huyu bwana anamuonyesha njia, lakini Abubakar alichokusudia, huyu ananiongoza katika njia ya imani. Angalia kumaintain ile sifa yake ya Siddiq, sio kadhabu. Hata mambo ambayo sio dharura, we unadanganya mpaka hakuna dharura yoyote. Zile sababu tatu ambazo Mtume karuhusu watu waseme uongo wala hazipo, unazicreate wewe ili tu useme uongo.
Abu Bakr ni Siddiq hakuwa hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika Madina, na jambo la kwanza alipofika Madina alijenga msikiti. Msikiti lazima uwepo katika jamii, katika kijiji, katika mji, katika nchi. Baraka ndo zinashuka kwa sababu ya misikiti, kwa sababu msikiti ni daraja linalomuunganisha mja na Mola wake. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum wa tubu ila Allah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'i llahwi wa fudulil khabar, وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي الحيدر، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم دمر ديارهم، اللهم أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة. اللهم عال بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم اصلح ولاة المسلمين، اللهم اصلح ولاة المسلمين، خذ بأيديهم إلى ما فيه الخير والصواب. اللهم هيئ لهم بطانة صالحة تأمرهم بالمعروف وتنهاهم عن المنكر. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم واشكروه يزدكم ولذكر الله تعالى أكبر والله يعلم ما تصنعون.